Kile ambacho tumelalia leo, kipindi cha kuwabariki watumishi wetu. Nitaomba mzee wetu Leuma pamoja na mzee Tambaza fika mbele. Kanisa, je, mnakubali watumishi hawa wabarikiwe katika huduma ya kiutumishi katika kanisa ya Bwana? Kanisa, mnakubali ndugu Leuma Rehani abarikiwe katika huduma ya kuwa mwalimu wa kanisa katika kanisa hili? Vipi kanisa, mnakubali ndugu Kambaza kubarikiwa kuwa mzee wa kanisa katika kanisa hili? Basi ikiwa tumekubali, naomba tutoe ukubalifu wetu kwa kuinua mikono. Wangapi wamekubali wandugu hawa kubarikiwa katika utumishi? Haleluya! Basi sijue wandugu hawa ni wasingo au wameoa. Tungeomba maeva wao pia waje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji karibuni. Wachungaji, tutasoma maandiko mchungaji, kama vile tulivyoandaa. Karibuni kwa kusoma. Yule aliyepewa andiko la kwanza atasoma wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika andiko la Tito 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Lakini wewe nena mambo yapasayo, mafundisho yenye uzima. Mstari wa pili, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma
Naruka 7.
7 hadi 8. Katika mambo yote Katika mambo yote kuwa na kiasi. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Mstari wa 8, na maneno yenye uzima yasiweze kuhukumiwa makosa, ili yapate wenye kupinga atakayo yarika, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Amen.
Amen. Amen. Wa pili,
Sawa, na mimi nitaenda kusoma kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari, nitaanzia mstari ule wa 23 hadi 25. Lakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo ya elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu.
mwanana.
25. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awajalie ili watubu na kuijua kweli. Nukta.
Amen. Maandiko haya wapendwa, nitayaandika vizuri alafu nitawapatieni iwe mwongozo wenu, yawe yanawasaidia katika huduma yenu, kuyasoma kila siku upate kuyarudilia vizuri. Haya maandiko yanarudilia na kurudilia mara kwa mara, vipi tabia ya mzee wa kanisa inavyostahili kuwa. Haleluya! Ninyi ikiwa mnabarikiwa leo, ninyi ni wasaidizi wa wachungaji katika kulilea kanisa. Kwa hiyo kanisa lote hili, kila kitu ambacho kitafanyika hapa ni ninyi ambao mnastahili kukifanya. Sisi kuanzia leo tutakuwa tu watu wa kupewa ripoti, lakini mambo yote ya kanisa ni ninyi. Kama kuna Wakristo wangapi kanisani, sheti mjue Wakristo na kila Mkristo na jina lake. Kama kanisa itakuchukua mambo fulani, na ninyi mnafuatana na hayo, mkifuata maono ya mchungaji wenu. Sheti muambatane na maono ya mchungaji wenu. Mkienda tofauti na maono ya mchungaji, hiyo inakuwa ni hasara. Haleluya! Basi tuendelee na maandiko matakatifu.
Tunasoma kitabu ya Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Mbili nasema, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na kwa wengine. Amen.
Tunasoma waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 mstari wa 17 hadi 21. Maandiko yanasema hivi: wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Usikubali mashitaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka. Usifanye neno lolote kwa upendeleo. Amen.
Biblia pia inasema katika Hesabu sura ya 11 na mstari wa 16 na ule mstari wa 17, Bwana akamwambia Musa, niletee wazee 70 wa Israeli unaowafahamu kama viongozi na maafisa miongoni mwa watu, walete katika hema la kusanyikia ili waweze kusimama huku pamoja nawe, nami nitashuka na kusema nawe huko, nami nitachukua sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Watakusaidia kubeba mzigo wa watu hao, ili usije ukaubeba peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maagizo ambayo Mungu alikuwa akimpa Musa kwamba atoe miongoni mwa wana wa Israeli wazee 70, wale ambao wanajua kufanya kazi ya uzee, ili kwamba awaingize katika hema ya mahali patakatifu na apate kuwaombea. Mungu mwenyewe amesema kwamba atashuka siku hiyo na kuchukua roho ya Musa na kuiweka ndani ya watumishi wake, ili kwamba wapate kumsaidia kubeba mzigo wa taifa lote la Israeli. Haleluya. Ninaamini kwamba leo tunapoombea mzee Rehani katika huduma ya kuwa mwalimu, tunapoombea leo mzee Rehani, mzee Kabaza katika huduma ya uzee, Mungu leo atatoa sehemu ya roho yangu na kuweka ndani ya mioyo yenu, ili kwamba tupate kusaidiana kupeleka huduma ya kazi ya Bwana. Haleluya. Sijue kama mmekubali hayo. Tutasaidiana kupeleka mzigo huu hadi tunapofikisha kwa Bwana. Okay. Na ikiwa tumekubaliana, kuna ahadi ya utumishi ambayo kila mmoja anayo kwa ajili ya Bwana mbele ya kanisa na mbele ya wachungaji na mbele za Bwana, mahali hapa patakatifu kwa Bwana. Kila mmoja atasoma ahadi hiyo mbele ya kanisa na mbele za Bwana na mbele za wachungaji, na baadaye kuweka saini. Tutachunga hiyo katika faili zetu za kanisa. Tutaanza na mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ahadi yangu ya utumishi. Mimi Lyauma Rehani ninakubali kupokea huduma hii ya utumishi kuwa mwalimu wa kanisa katika kanisa hili la Living Water Evangelical Free Church. Ninaahidi kudumisha uhusiano na ushirikiano miongoni mwa viongozi wenzangu na watumishi wenzangu katika kanisa hili. Nitafanya yote niliyokubali hapo juu. Nitadumisha na kuhubiri mshikamano na uwajibikaji. Nitakuwa mfano wa kuigwa katika kanisa na katika jamii. Nitakuwa mwaminifu katika utumishi wangu. Nitakuwa mkweli na kudumisha utakatifu katika maisha yangu.
Nitamtumikia Mungu kwa moyo wangu wa kupenda na kwa moyo wote. Nitakuwa tayari kushauri wengine na kushauriwa. Nitatii katiba na taratibu za kanisa hili na maagizo ya kichungaji. Nitakuwa kielelezo kwa wengine katika utumishi wangu, nikiwa kama wakili na mjumbe wa Mungu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ninaahidi kuyatimiza haya. Bwana Mungu Mwenyezi unisaidie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ahadi yangu ya utumishi. Kitabu cha Hesabu 11:16 mpaka 17. Mimi na Kagoje Kambaza nakubali kupokea huduma hii ya utumishi kuwa mzee wa kanisa katika kanisa hili la Living Water Evangelical Free Church. Ninaahidi kudumisha uhusiano na ushirikiano miongoni mwa viongozi wenzangu na watumishi wenzangu katika kanisa hili. Nitafanya yote niliyokubali hapo juu. Nitadumisha na kuhubiri mshikamano na uwajibikaji. Nitakuwa mfano wa kuigwa katika kanisa na katika jamii. Nitakuwa mwaminifu katika utumishi wangu. Nitakuwa mkweli na kudumisha utakatifu katika maisha yangu. Nitamtumikia Mungu kwa moyo wangu, kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wote. Nitakuwa tayari kushauria wengine na kushauriwa. Nitatii katiba na taratibu za kanisa hili na maagizo ya kichungaji. Nitakuwa kielelezo kwa wengine katika utumishi wangu nikiwa kama wakili na mjumbe wa Mungu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninaahidi kuyatimiza hayo. Bwana Mungu Mwenyezi anisaidie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawaza tumesikia ukubalifu wa kiutumishi ambao kila mmoja ameutoa mbele za kanisa na mbele za Mungu. Ni muda sasa wa kuombea baraka. Nitaomba kanisa lote tusimame ili kila mmoja apate kuinua mikono na kuielekeza hapa madhabahuni, maana sote tumekubaliana wandugu hawa ndio watakuwa viongozi wenu, na kama watakuwa viongozi wenu, ni vyema sote tuwabariki. Unapomteua mtu kuwa kiongozi, ni vyema kumsikiliza, isiwe wewe tena ndio utakuwa mpinzani wa watumishi. Ni vyema wewe uwasikilize, hawa ndio watumishi wako, ndio viongozi wako. Inua mikono yako, tunaweza tukapiga mikono na magoti. Wachungaji, tuje mbele ili tupate kuombea wazunguke. Yeah.
Mikono ni agizo kidogo tu, sio kwamba ni jambo kubwa sana. Inua tu mkono wako na Mungu anakuona unapoombea watumishi. Tusiwe watu ambao tunakataa maagizo. Inua tu mkono wako na upeleke madhabahuni kwa ajili ya kuombea watakatifu wa Mungu. Karibuni kwa maombi.
Mungu wetu mchao, Baba uliye mzima, Mungu wa kuita na kuitika,
Baba, ukitimiza neno lako na timiza maandiko yako, ulisema shamba ni kubwa na wafanyakazi ni wachache.
watoto wako Bwana wameshuka kwenye magoti mchana wa leo, wamekubali Bwana, wamekubali Bwana kuingia kwenye sacerdoce siku ya leo.
Basi Baba, na hawa ni wafanyakazi katika shamba lako Baba, na hawa leo wameteuliwa wafanye kazi ya utumishi, Baba yetu.
Wamechagua wenyewe Mungu, maana Biblia kunasema ya kwamba kabla hatujazaliwa ulijua ya kwamba tutakuwa watumishi wako.
Basi Baba, tazama, hawa ni binadamu ambao unawatuma ili wafanye kazi katika watoto wako.
Ndio kwa maana hii mchana wa leo tumeleta watoto wako Bwana mbele yako, maana wenyewe Bwana hawataweza lolote.
Basi Yesu wa Nazareti, hawawezi lolote bila wewe, hawana na chochote watakachoweza wao wenyewe bila kupokea msaada kutoka kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana uwasaidie katika kazi ambayo wameanza leo, katika kazi ya utumishi ndani ya kanisa, katika kazi ya utumishi ndani pia ndani ya majamaa, mahali pote watakuwa Bwana, nataka uendelee kuonekana juu yao, wasaidie Bwana, maana wenyewe hawataweza.
Basi ninachoomba Baba, uwajaze na Roho wako Mtakatifu ili wafanye yaliyo mapenzi yako, wafanye mambo ambayo ile uliowaitia wayatimize kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwatume sasa waende waifanye hiyo.
Wape kila leo kiu ya kazi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu awajaze sana, Roho Mtakatifu awaongoze sana, wafanye imoja ya mapenzi yako pamoja na kanisa yako iende mbele kupitia hawa.
Bwana, wamesimama wameshuka kwenye magoti mbele ya kanisa yako Bwana, tunawaombea kama vile watumishi wako, tunawaombea kama vile wachungaji.
Basi asante wa milele, tunajua ahadi yako imetimilika kwao, na wao wamesimama, wamehami yako ili wafanye kazi hii kwa ujasiri, lakini atakayewashuhudia na kuwapatia ujasiri ni wewe wa mbinguni, na ninaamini utakuwa pamoja nao kwa kazi yao yote, utawasimamia, kuwaongoza na kuwapa hekima ya ajabu kutoka mbingu kwa uwezo wa jina la Yesu wa Nazareti.
Bwana, endelea kuwasaidia Bwana, endelea kuwajaza nguvu, wapate nafasi ya kutumikia ipasavyo, wawe na woga wa dhambi, wakutumikia ipasavyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tunawaleta basi mbele yako, tunawaombea nguvu mpya, tunawaombea nguvu mpya Bwana, usiwaache Bwana, wasaidie wale wao wamepiga magoti pamoja nao, maombi yako mchana wa leo katika kila mmoja wetu hapa na mke wake pia tunawaombea Bwana, watie pamoja kwa umoja, wafanye kazi yako ipasavyo Bwana, uongozi wako
Wewe kama Mungu unaweza. Asante wa milele, katika jina la Yesu.
Baba Mtakatifu, Mungu mweza mambo yote, tunashukuru sana kwa ajili ya kuwainua watumishi hawa katika kazi yako.
katika kazi yao, uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa kadiri ya vile tunavyowatuma katika utumishi, tunawakabidhi katika mikono yako. Baba, tunakuomba upate kuwabariki, upate kuwalinda, upate kuwa pamoja na wao siku zote za utumishi wao. Wabariki kaskazini, wabariki kusini, wabariki magharibi, wabariki na mashariki. Nuru ya uso wako ipate kuangazia. Baba, waonekanie katika maisha yao na kuwainua, wafanye kuwa wanyenyekevu mbele zako na mbele ya kanisa lako. Asante Baba, ninaamini kwamba utabariki huduma zao na utabariki pia hata familia zao na utabariki kanisa la Maji ya Uzima kupitia huduma za wandugu hao. Ni katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Shangilia, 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 shangilia. Asante sana, asante sana. Kama kuna aliye na pongezi, anaweza kuwasalimia, anaweza kuwapatia pongezi. Salimia, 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 salimia.
Kumama e, kumama e, kumama Yesu nanga mama. Haleluya. Oh, kumama e, kumama e, mama Yesu nanga kumama. Oh, kumama e, kumama e, kumama Yesu nanga kumama. Ah.
Kumama. Oh, elonga Masiya Yesu we, tikala kumisa yo e. Elonga Masiya Yesu we, tikala netola yo e. Oh, elonga Masiya Yesu we, tikala kumisa yo e. Oh, elonga Masiya Yesu we, tikala netola yo